Kilichotuleta hapa kama alivyozungumza meneja Mchopa pamoja na Boss Jembe, ni kutokana na swala letu ambalo tunaenda kulifanya tarehe 5 mwezi wa 3 pale Tabata shule Afro East Carnival. Zimetoka taarifa, nadhani kila mmoja wetu anatambua, lakini tukasema at least tukutane japo mara moja kuelekea katika kilele cha siku ya burudani tarehe 5 mwezi wa 3 Afro East Carnival. At least tuzungumzie what is nini Afro East na idea, watu expect kitu gani, tufikishe hizi taarifa kwa wadau wetu wapenzi ambao wanatusupport wajue kwamba kutakuwa na kitu gani. So hili ndio lengo maalum la kuwaita ndugu waandishi wa habari tuweze kuzungumza kwa pamoja. Bila kupoteza muda, nianze tu kwa kusema kwamba Afro East Carnival naweza nikasema ni tamasha la kipekee ambalo linakutanisha wasanii wote wa East Africa katika stage moja. Nikizungumzia East Africa nazungumzia Afrika Mashariki, namaanisha Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, South Sudan, Ethiopia, Somalia na maeneo mengine jirani. Ni siku ambayo kwa pamoja tutasherehekea culture zetu, kusherehekea muziki wetu Afrika Mashariki, lakini pia kuona na faida ni nini mpaka sasa hivi, kuona pia tunawapa na legalega tuweze kuongeza nguvu ili kwa pamoja tuweze kufanikiwa zaidi kama wanavyofanikiwa wenzetu wa mataifa tofauti tofauti. Nadhani hilo ndio lengo kubwa. Nirudie kwa kusema tena kwa itakuwa ni tamasha la kipekee kwa sababu haijawahi kutokea hivyo before, haijawahi kutokea Tanzania, haijawahi kutokea Kenya, haijawahi kutokea Uganda. Nadhani tunahitaji kusupport kama Watanzania, kuonyesha mapenzi hata wenzetu wa Burundi, Kenya, Uganda, Rwanda, iwe wepesi kwao pia kufanya hivyo, na ufanikishaji wa tamasha hili linaenda kufungua milango mingine ya burudani Afrika Mashariki, na tukaendelea kuzikimbia ndoto zetu za kufikisha muziki wetu Afrika Mashariki mbali zaidi. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote tujitokeze kwa wingi tarehe 5 mwezi wa 3 pale Tabata shule, kuonyesha, kuwakaribisha ndugu zetu ambao kutoka mataifa tofauti tofauti, mataifa tofauti tofauti kuja hapa. Tuonyeshe mapenzi, tuonyeshe kwamba tunapenda muziki wetu, tu celebrate, tuimbe nyimbo zote na Kiswahili kinatuunganisha. Hilo ni ombi lingine ambao anafikisha kwa Watanzania kupitia vyombo vya habari, kupitia waandishi wa habari wote ambao wako hapa. Lakini pia listi ni ndefu sana, wanamuziki ni wengi sana ambao watakuja kuperform katika siku hiyo. Ingawa sisi wenyewe Tanzania tutakiwa wengi zaidi kama hivyo. Lazima niimbe kuanzia Iola mpaka ngoma ya mwisho Emoyo ambayo imetoka juzi. Kwa nita spend almost 3 hours stejini live music 7 hapa. Mi pia mwenyewe niko excited. Nadhani ni siku ambayo nitatumia muda mwingi sana kuperform kuliko kawaida. Lakini pia hata kaka zangu, dada zangu ambao wata attend event, unaona kabisa kila mtu yuko tayari, yuko excited. Kile kitu ambacho na kuipresent Tanzania vizuri, muziki wetu, na hii ni culture yetu. So niwaombe tena kwa mara nyingine wa Tanzania mjitokeze kwa wingi pale Tabata shule siku ya tarehe 5 mwezi wa 3. Hautaki kukosa, kwa sababu uwepo wako pale licha tu kwamba utaburudika, lakini utakuwa unaliheshimisha taifa lako la Tanzania. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba list itakuwa ndefu sana, nikianza kuwataja kwa majina sidhani kama nitamaliza, lakini kama unaendelea kukaa katika mitandao ya kijamii, kutufollow, kufollow Afro East Carnival, lakini pia kufollow page zote za Konde Gang, Konde Music Worldwide, lakini pia kama unanifollow mimi nadhani utaendelea kupata list tofauti tofauti. Mpaka sasa hivi so far ni wasanii 40 na ngapi?
Wasanii 43.
43, lakini tutaishia hapo. Kutakuwa na list ya ma legends ambao wameasisi muziki wetu wa Tanzania Bongo Flava, lakini pia kutakuwa na list ya DJs, lakini pia kutakuwa na international artists tofauti tofauti ambao tuta announce siku hadi siku, sababu uzuri ni kwamba nimekuwa na marafiki wengi sana nje na ndani ya Tanzania, na ninapokuwa na jambo langu nikitangaza, basi ni watu ambao nashirikiana nao vizuri, so wako tayari kuja kunisupport. So international artists wengine tofauti tofauti endelea kuwa nao siku hadi siku. Na chukua nafasi hii pia kusema kwamba tiketi zitaanza kuuzwa rasmi tarehe 15. Tiketi zitaanza kutoka baada tu ya Valentine Day, na Tutawajulisha zinapatikana sehemu gani au application gani au mtandao gani, lakini rasmi tiketi zitaanza kuuzwa tarehe 15. Na wale team Konde Gang damu kabisa 1000 wa kwanza watakaonunua tiketi siku ya tarehe 15, yaani ukianza kujichanga leo mpaka tarehe 15 ukanunua tiketi, timu tutanunua kwa shilingi 5,000 tu. Lakini baada ya tarehe 15 it means kwamba tarehe 16 tiketi zitauzwa shilingi 10,000, lakini pia hata ukija pale gate utanunua kwa shilingi 10,000. Na niwasisitize tu kwamba kuwahi mapema kwa sababu sina uhakika kama ule uwanja ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo it's better kuwahi mapema kununua ticket ili iweze kuwa safe side. Mimi natamani sana wewe uwe party ya burudani hii. Sambamba na hilo pia ningependa kuwashukuru wasanii wote ambao wameitika na wako tayari kuja kushirikiana na mimi katika siku hiyo, na wasanii wenzangu wa Konde Gang, wasanii ambao sio wa Konde Gang, wasanii wa nje tofauti tofauti. Lakini sambamba na hilo, hili swala lisingeweza kuwa katika mipangilio bila kuwa na watu ambao wanatutia nguvu, it means sponsors. Ningependa kuchukua shukrani zangu za dhati ziende kwa Bongodon. Bongodon ni drinks mpya ambayo imeanza kupatikana sasa kuingia mtaani, and kifupi ni partner and something big coming soon. Lakini pia niwashukuru wameniahidi kuwa part of it. Lakini pia Sick Virtual Concert pia tunashirikiana nao na event nzima ya Afro East Carnival kwa wale watu ambao wanaishi nje ya Tanzania au wale watu ambao hawatobahatika kuja pale uwanjani, basi itakuwa live exclusive live on sick.com. So it's better sasa hivi kwenda kuregister, register mapema kama unahisi kwamba hautoweza kufika pale uwanjani, basi uweze kuona kupitia sick.com. Lakini pia kama uko nje ya Tanzania, it means kama uko Europe, uko America, Kenya, Uganda, Somalia, wapi wapi, it's better right now gonna register sick.com ili uweze kustream live hiyo tarehe 5 mwezi wa 3 kupitia sick.com. Lakini pia tunahitaji sponsors wengine ili kuweza kukamilisha hili swala kikubwa kama lilivyopangwa. Kama unahisi you can be part of it, tuna siku nyingi sana, almost one month kuelekea tarehe 5 mwezi wa 3, kama wiki 4 hivi na siku kadhaa. So nadhani ni platform kubwa ya kutangaza biashara yako iweze kuwafikia wateja unaolenga kirahisi zaidi, kwa sababu hili tamasha lina sifa za kimataifa kwa sababu linakutanisha wasanii tofauti tofauti kutoka mataifa tofauti tofauti. So nadhani ni wakati sahihi wa wewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako kupitia Afro East Carnival ambayo inaenda kufanyika tarehe 5 mwezi wa 3 pale Tabata shule. So unaweza kuwasiliana na uongozi wa Konde Music Worldwide ili kuweza kukamilisha hilo swala kiwa haraka zaidi. Kumekuwa na mshangao, watu wamekuwa wakiuliza kwa nini Tabata na sio maeneo mengine ambayo yanafanyika burudani. Lakini nichukue nafasi hii niwapongeze wakazi wa Dar es Salaam wote. Kila siku wamekuwa wakiunda sehemu tofauti tofauti za sisi kwenda kuburudika au kuburudisha. Burudani huwa ina wakati inabadilika. Kuna kiwanja kinaweza kuwa kina happen sana kwa wakati, baada ya muda ikawa kiendelee tena ku happen. Nisio mnafiki, Tabata wameweza kubadilisha, kuchange mentality za watu wengi sana. Sasa hivi Dar es Salaam ukizungumzia swala la bata au swala la burudani, Tabata pamekuwa pakishika nafasi kubwa sana. Hata watu ambao wanaenda katika viwanja vingine ikiwemo labda Masaki na maeneo mengine, lakini ukichunguza asilimia kubwa wengi wanakuwa wanatokea Tabata. So Tabata papewe heshima yake, na sisi tukaona kwamba hatuna budi tamasha kubwa kama hili kulipeleka kule, kwa sababu ni kama ku appreciate jinsi gani wamekuwa wakijitoa kutusupport wasanii, lakini pia kusupport vitu vyote vya kiburudani, na wameweza kubadilisha mentality za watu kubwa sana, mentality za watu wengi sana kwamba Tabata we can do this. Kwa hiyo imani imetupush sisi na kusema basi ili tamasha tulipeleke Tabata, ita make more sense. Na Itafikisha ile burudani kwa walengwa zaidi. So tuwakaribishe Dar es Salaam nzima, watu wa Temeke, Sinza, sijui Kigamboni, kila sehemu. Tukutane Tabata tarehe 5 mwezi wa 3 pale viwanja vya shule. Yeah, hiyo ni sababu imetufanya tufanye hili tamasha Tabata. Endelee kuwasisitiza ndugu zangu wa Tanzania, kila mtu ambaye anatizama sasa hivi au kusikiliza kwamba hautaki kukosa katika hili tamasha, kwa sababu uwepo wako katika tamasha licha tu ya kuburudika, lakini pia utakuwa umeiheshimisha nchi yako, kwa sababu kutakuwa na wageni tofauti tofauti ambao wanakuja katika hiyo siku, especially wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti. List bado ni ndefu, inaendelea, tutaendelea ku announce siku hadi siku, lakini kama nilivyosema kwamba tickets zitaanza kutoka rasmi tarehe 15 mwezi huu, na it's better for you to get your early ticket, kwa sababu sina uhakika sana na pale Tabata shule kama panaweza paka fit, so it's better to be safe side, uchukue tiketi yako tu mapema and I'm gonna meet you there. Labda nimuulize Boss Jembe hapa kama kuna lingine la kuongezea. Ambacho ningependa kila mtu aweze kuzingatia ni utaratibu wa tamasha utakavyokuwa. Kama inavyojulikana kwamba tamasha ni Afro East ambayo tunashirikia muziki wa East Africa, tunakutanisha mataifa yote ya East Africa. Lakini sisi wa Tanzania ni mahosti, ina maana tuna host wao, so lazima wanapofika hapa wajue wapi Bongo Flava ilitokea. So tutakuwa na muziki tofauti tofauti yenye asili ya Kitanzania, na kama nilivyozungumza, tamasha lenyewe au kama nembo ya tamasha yenyewe ni Carnival. So Carnival ni kind of different kidogo na matamasha mengine. So pale kutakuwa na ngoma za asili, lakini pia tutajitahidi kuona tunawezaje kuwa na mnanda. Kuna majina makubwa makubwa ya vikundi vya mnanda ambavyo tupo navyo katika maongezi, tusingependa kuvitaja sasa hivi mpaka hapo meneja Mchopa atakaponipa confirmation viko vingapi na vita perform siku gani. Ni tamasha ambalo litaenda almost 3 days, lakini siku main yenyewe ambayo wasanii wote wataperform itakuwa ni tarehe 5, lakini before tarehe 2 kutakuwa na burudani, ngoma zetu za asili, kwa sababu tutajitahidi kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba wasanii wote wa nje wanafika hapa mapema, at least hata 3 days before, ili waweze kuona tamaduni zetu, ili waweze kuona muziki wetu ulipotokea, waweze kukutana na watu ambao wanaimba mnanda, muziki wa mnanda, lakini pia muziki kama ya taarab na muziki mingine tofauti tofauti, mdumange, unaona bana, mavibao kata. So it's kind of festival. Na kama una biashara yako ndogo ndogo ambayo ungetamani kuuza, kama una mama ntilie mtaani, unapika zako wali, unapika zako maandazi, tutatengeneza utaratibu mzuri pale nje. Vitakuwa vinauzwa vyakula kuanzia Alhamis, Ijumaa mpaka Jumamosi yenye siku ya event, na utochajiwa shilingi 10 kipande. Hii ni platform kwa ajili ya kutengeneza faraja, kutengeneza umoja, kutengeneza upendo. So kama wewe unauza machungwa, unauza ubuyu, unauza ice cream, unauza korosho, unauza karanga, mama ntilie, unauza chakula, basi jitahidi jinsi ya kupata utaratibu kutoka kwa meneja Chopa hapa ili uweze kusubmit biashara yako pale, uweze na kujitengenezea riziki. Kama alivyosema Boss Jembe kwamba kutakuwa na ajira ambazo zinaweza kuzalishwa za siku hiyo ambazo zitaweza huenda kwa namna moja nyingine kumtengenezea kijana wa Kitanzania riziki mbalimbali. So ni carnival itaenda almost 3 days kuanzia Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, siku ya event, main event ambayo sisi wasanii, si mimi na wasanii wenzangu wote tutaperform. So kama nilivyosema, kama una biashara yako ndogo pia jitokeze, lakini pia siku yenyewe event Jumamosi, ratiba itaanza mapema mno. Nadhani wasanii tutaanza kuperform kuanzia saa 6 kwa sababu wasanii ni wengi, na kama nilivyosema mwanzo kwamba kuna list ya wasanii wengine lukuki tunaenda kuannounce, lakini pia kutakuwa na DJs, lakini pia kutakuwa na watu wa comedy ambao siku hadi siku tutakuwa tuna announce. Kuna wapo ambao watu wa comedy wataperform Alhamisi, wataperform Ijumaa, kuna wataperform Jumamosi, kutegemea na list itakapopangwa baina yake na uongozi wa Afro East Carnival. So ratiba itaanza main day, ratiba itaanza saa 6 kwa sababu wasanii wengi kama nilivyosema mwanzo, mpaka ule muda ambao tutakaohisi kwamba ni sahihi Na ni salama zaidi. So nisingependa kuzungumza mengi sana, kama alivyosema boss, milango iko wazi. Mtu yote ambaye anahisi kwamba anaweza kutumia nafasi kutangaza biashara yake ajitokeze kuzungumza na timu, lakini pia kama nilivyosema kwamba kwa mashabiki 1000 wa kwanza wa Konde Music Worldwide watapata tiketi tarehe 15 kwa shilingi 5,000. Baada ya hapo tiketi zitauzwa shilingi 10,000 na zitatoka live kabisa, zitakuwa zinapatikana tarehe 15 mwezi wa pili. So endelea kutufollow, endelea kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii ili kuendelea kupata updates zaidi kuhusu Afro East Carnival ambayo inaenda kufanyika tarehe 5 mwezi wa 3 March. So nadhani kwa leo ningependa niishie hapo. Nashukuru sana wote kwa kuja, lakini pia tushukuru sponsors ambao wamekuwa on board, watu ambao wamekuwa kutupa moyo, media zote ambazo zinatusupport kuwatangazia watu kuhusiana na event. Naomba sana muendelee kufanya hivyo kwa sababu hakuna wasanii, hakuna events bila medias. Tunaomba support yenu, endelea kutusupport, endelea kusupport Konde Music Worldwide, na tunaomba support Afro East Carnival likawe tamasha kubwa kama lilivyo. Nadhani tutakuwa tumesambaza upendo, lakini pia tutakuwa tumepresent nchi yetu vizuri na kufungua mianya ya nchi zingine kufanya event ambazo zinakutanisha wasanii wote wa East Africa. Thank you so much.